Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Ona hapa, huyu ni Mohammed bin Salman, lakini kwa nini Trump anaanza kumwonea ujamaa? Kwa kweli isiyo mtu ukimwona kuwa anakunyenyekea ndo unaanza kutembea juu yake. Sasa hivi Trump mnaona maneno anomjibu ujamaa na anavyomtukana, sijawahi yaona. Yaani sijawahi yaona na sijawahi ona kiongozi yote duniani yaani anafanyiwa matendo kama haya. Kwani hawana akili? Mi najiuliza, Waarabu sasa hivi mmekuwa vipi? Waarabu hamkai mpaka mnazungumza, yani mjione kwamba sisi Waarabu tuko sehemu gani, mnashindwa kujiongelesha nyinyi wenyewe kwa Waarabu kwa Waarabu ili muelewane. Yaani sasa hivi Trump yani anafanya kama sio watu kabisa duniani, na watu wanaofanya hivyo ni nani? Ni huyu Mohammed bin Salman, yule wa Pakistani. Wao ndo sasa hivi wameanza ni matusi, Trump anawatukana. Kwa nini Trump anawatukana? Alikuwa anaongelea kuhusu Erdogan. Erdogan kwanza, Trump anamuogopa. Trump hachezi na Erdogan, hata kama akienda kwenye mikutano yule wa Turki, hata kama akienda kwenye mikutano wanapeana mikono viongozi, Trump yeye ndo anakuwa anaanzaga kumsalimia Erdogan. Iangalie fata video zote ambazo watu wanakutana kwenye mikutano ya Trump yupo na Erdogan yupo. Yaani inafika mpaka Trump ndo anamfuata Erdogan alipokaa. Kama mnakumbuka ile vita ya Palestine na Israel walivyokuwa wameenda pale Egypt kwenda kuweka ceasefire ya mwisho, viongozi walivyokutana, Erdogan alikuwa akakaa kwenye kiti chake, yeye na Keir Starmer ndio walienda, walimfuata akampa mkono, na video nyingi sana ndio wanamfuata Erdogan kwenda kumpa mkono. Kwa sababu gani? Erdogan alikuwa ananunua kila kitu kutoka hizi nchi za hao watu, kama zikiwa ni drone, kama ni ndege kawaida, kama ni nini, vifaa vyote vya vita alikuwa ananunua upande wao ili wao wawe, alikuwa yuko chini na wao. Lakini huku nyuma akaanza kufanya nini? Anaenda kununua ndege ya nchi yoyote, akienda nao kwake inabadilishwa, matechnician wake wanabadilisha, wanatoa vile vifaa, wanaweka vifaa vyao vingine, yani wanachange kabisa kile kitu, kinakuwa ni kitu kingine tofauti. Basi wakatengeneza drone Erdogan. Kwa sababu gani? Sasa hivi hawa wazungu wanamuogopa, na Erdogan ndio mwongeaji wa kwanza katika dunia hii kuhusu nchi za Waislamu, anaongea ni yeye peke yake, au wengine wote hawaongei. Erdogan walitengeneza drone, hizo drone zilitumika kwenye vita ya hawa wanaitwa na Azerbaijan na hawa wengine walikuwa wanapigana, hii nchi nyingine inaitwa nini? Jina lake nimetoka, lakini walikuwa wanapigana na Azerbaijan. So zile drone zilizotumika kwenye ile vita yote zilikuwa zinatoka Turki, zinatoka Turki kwa Erdogan. Sasa achana na hizo drone, kuna vifaa vingi sana wanatengeneza ambavyo wanavificha, hawataki vijulikane. Unajua sasa hivi ni nchi mbili, hawa wazungu wote unaona hizi nchi za huko zote wanawaogopa, ilikuwa ni Turki na Iran peke yake, hao wengine wote wanafatafata. Sasa hivi Trump ametaja nchi kama nne, alitaja Saudi, alitaja Syria, alikuja kutaja Egypt, alikuja kutaja Lebanon. Hizi nchi nne kwa nini kazichanganya? Amedai kwamba hizi nchi nne zote zinataka kusafishwa vizuri, hazijakaa sawa. Wakati masaa 24 Mohammed bin Salman anamfatafata Trump nyuma. Sasa hivi kwa nini ameongea maneno machafu Trump kwa kumwongelea Mohammed bin Salman baada ya kuona wamekutana na Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine, naye ni upande wa Europe, akabadilisha kibao. So aliona kwamba wanamnyenyekea, ndo maana akaanza kutembea juu. Sasa Mohammed bin Salman akaenda kule kwa Ukraine kwenda kutafuta ushauri wa jinsi ya kujilinda. Unajua sasa hivi kila Mwarabu amefungua akili, na unakumbuka alichosema Netanyahu, amesema next ni Pakistan na Turkey na Saudi. Ametaja nchi tatu hizi. Amesema tukimalizana na huyu hawa ndo wanakuja. Kwa nini ametaja hizi wakati Pakistan haipo kwenye vita, haipo chochote, hamna chochote kinachohusika na hii vita inayoendelea sasa hivi.
Kwa sababu ni nchi ya Kiislamu, wanaitarget kwa sababu ya hiyo. Kwa sababu gani Saudi masaa 24 wao ipo na wao tu inafatafata nyuma, inawanyenyekea? Yani wao wenyewe Saudi yenyewe ipo chini ya mikono yao, wao ndo wanaifunika, wanaifunua. Kwa nini wanasema hii ipo next? Ni tishio la vita. Kwa nini wameitaja Turki ikiwa hata bado wanaiogopa, lakini walisema tena Turki na yupo? Kwa nini Netanyahu amesema? Amesema kwa maana anaona zile nchi zenye kidogo zipo juu, kwa sababu sasa hivi ukiangalia Iran na Saudi, Saudi ni mara 10 zaidi ya maendeleo kuhusu Iran. Saudi ina maendeleo makubwa sana, lakini haina vifaa. Angalia sasa Saudi ilivyokuwa imetengenezwa na Marekani. Wameitengeneza ile Marekani kwa kuijenga magorofa, barabara nzuri 6 6 9 9, barabara zimepandana juu kwa juu, sijui magorofa marefu, sijui nini, sehemu za kutalii zimetengenezewa, lakini ulinzi hawana. Ulinzi umeshikwa na Marekani hivi mkononi. Ile nchi yote, base zote unazoona, kambi za jeshi za nini zote ni za Marekani, sio za Wasaudi, ni za Marekani. Wao wapo tu, ni nchi yao, lakini Marekani ndo anaangalia hivi. Nchi sasa hivi iliyosimama peke yake ni Pakistani na Turki. Hizi nchi mbili ndo zimesimama peke yao. Iran ile ilikuwa imetoka toka muda zamani, kwa sababu ilikataa katika ujinga ujinga kama huu, ndio imekaa peke yake. Ndio maana sasa hivi imesimama, dunia nzima inaangalia Iran, inavamia, inafanya kila kitu, lakini yenyewe inaonyesha kama ina uwezo kushinda nchi zote za Waarabu, na ni kweli hiyo, hakuna mtu wote anaweza kaibisha, hakuna sijui nani sijui nani sijui nani, hawezi kukuta wao. Lakini uchumi wa kawaida wapo chini kabisa. Au wenye magorofa ndio wana magorofa, lakini hawana upande wa ulinzi, sio kabisa. Yani wako wazi, matakwa yao yako wazi, wanashikwa wanapotakwa, yani wanashikwa wanapotakwa. Kama Saudi kwanza ndo hamna kabisa. Sasa Trump acha aanze kuwatukana, anaona kama hawana kitu, kwa sababu anajua hawezi fanya chochote. Pakistani imefika inaenda kuchukua mafuta kule kwa Iran, mbio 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 mbio, kaka kaka, inampelekea Marekani, anaambia chukua. Meli tatu zimepita, zikiwa zimepita na bendera ya Pakistan, lakini bado kufika kati zikabadilishwa zikiwa kwa bendera ya Marekani kwa kuonyesha kwamba wanasaidia Marekani. Sasa nchi imefika hapo, uwezo wake upo hapo, unaelewa? Uwezo wake upo hapo. Unafikiri kweli Israeli itaanza vita tena? Kwa sababu hii ya Iran alianzisha yeye. Sasa hivi tena anapika jiko lingine la kudai kwamba hizi nchi nazo baada ya huku na kuja kuvamia hizi. Unafikiri sasa huyu anataka vita iwe ya dunia nzima au anataka kusolve issue? Yani tuseme bana, huyu anatafuta suluhisho dunia ikae hivi, au ni mtu anatafuta acha dunia yote iteketee, kwa sababu kwa vile mimi sina sehemu yoyote, kwa sababu sasa hivi Israeli haina sehemu yoyote kwenye dunia, haina sehemu yoyote pale wanapoishi sasa hivi. Wamekuja kama wakimbizi, waliletwa na meli mbili pale, waliletwa na meli mbili. Sasa hivi ndo wameota mizizi, wanadai ni ya kwao, wameletwa na meli hizi mbili. Sehemu nyingine ndo hamna kabisa. Ukienda kule Iran wapo, kuna milioni 5 za Waisraeli ambao ni Wairani. Kila sehemu wapo, lakini hawataji ule Uisraeli wao, wanakaa kama kikawaida tu raia wa ile nchi, kwa sababu hawana sehemu yoyote Pacific anaweza kasemekana nchi fulani ni ya kwao, hawana pale. Sasa hivi wameshika kwa mabavu na kuua, kumwaga damu, ndio wanaondoa, wanadai kwamba hapa ni kwetu, hapa tumepashika kwa nguvu na hakuna mtu yoyote anaweza katutoa. Ndio maana kila atakavyofanya hataki yeye kuwa na amani, anapenda tu iwe kuna vurugu, yaendelee kuishi. Sasa sometimes sehemu nyingine anaenda kugusa, sio aliwateketeza wale wa Palestine pale, mpaka sasa hivi maskini wa watu wapo kwenye shida, wapo chini ya mikononi mwake. Lakini ukiangalia huko alikwenda kugusa Iran, yani yeye mwenyewe anakohoa ya kusema kwamba Mungu nitoe hii vita, yani Mungu nitoe hii vita, nitoe. Hapo ndio imefika. Na Trump anaona kama hawa nchi nyingine za Waarabu zote hazina uwezo Na hawezi kumfanya chochote na hakuna mmoja yote anaweza akaongea. Kwa nini Waarabu wanajiweka chini hivi? Kwa nini? Kuna tatizo gani wako nao? Kuna shida gani wako nao ambao wanashindwa kuwadhibiti nao wajiendeleze, watengeneze wanavyoweza kutengeneza? Kwa sababu sasa hivi elimu imeendelea, kila watu wanatumia teknolojia, teknolojia zipo kila sehemu. Kwa nini hawataki kubuni kitu chao nao watengeneze kama walivyofanya wa Iran? Sasa hivi hizi missiles zote unaziona kwa kila siku wanakwambia bwana, wanaweza katengeneza kwa mwezi mmoja, na kwamba kwa mwezi wanaweza katengeneza missile 500 kila mwezi, wanaweza katengeneza missile 500. Yaani mtu wamefika kiasi hicho na hawa hata mmoja hawezi kutengeneza. Yaani kila kitu wanategemea tu wapewe. Bunduki wanazotumia ni za huku, silaha zote zinatumia ni za huku, maisha wanaoishi ni ya huku, nchi imeshikwa na hawa huku, kila kitu. Yaani wao wapo tu ni kula pilau, kuchinja nyama ya ngamia, basi hakuna maisha mengine. Waarabu sasa hivi wamekaa na kula tende. Hebu wabadilike bana, wanatutia aibu. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.